Bondia Mfilipino Manny Pacquiao akishinda pambano hilo la uzito wa welterweight wa chama cha WBA, ambapo amemshinda Marekani Keith Thurman. Manny Pacquiao bwana ameshinda pambano hilo kwa kura za majaji baada ya raundi 12 zote kuweza kumalizika, lakini majaji wawili kati ya watatu, wawili walimpa Manny Pacquiao, lakini jaji mmoja yeye akaona kwamba Thurman ameweza kushinda. Jaji wa kwanza ambaye alikuwa upande wa Thurman alitoa pointi 114 kwa Thurman, wakati 113 akizitupia kwa Manny Pacquiao. Jaji wengine wawili walitoa point 115 kwa Manny Pacquiao, wakati pointi 112 wakizipeleka kwa Keith Thurman. Kwa hiyo unaona pambano lilikuwa kali kweli kweli, kama tulivyokuambia jana kwamba mambo yatakuwa si mambo pale Las Vegas pale nchini Marekani, kwa sababu wote mabondia wana kasi, wana uzoefu pia. Pointi 115 kwa 112 ambazo Pacquiao ameweza kumshinda Thurman, sio pointi nyingi sana, lakini nikukumbushe kwamba hili ni pambano la kwanza kwa Keith Thurman kupoteza. Jana nikuambia kwamba kati ya mapambano 30 jamaa huyu hapa ameshinda mapambano 29, wakati pambano moja lilivunjika. Kwa hiyo alikuwa hajapoteza mchezo hata mmoja. Hilo ndo pambano lake la kwanza kwa Keith Thurman kupoteza katika historia yake ya ndondi baada ya kupigana mapambano 31 nikiweka na rajana, akishinda mapambano 29 na moja lilivunjika na moja ambalo amepoteza dhidi ya Manny Pacquiao siku ya jana. Lakini Pacquiao mwenye umri wa miaka 40 amefikisha jumla ya mapambano 71. Ushindi ambao ameweza kuupata usiku wa kuamkia leo basi ni ushindi wake wa 62 katika historia ya maisha yake. Ni pambano hilo ambalo limepigwa alfajiri ya leo katika ukumbi wa MGM Grand Palace Arena Las Vegas nchini Marekani. Limeshuhudia bondia Manny Pacquiao ambaye ni bondia ambaye ameweza kushinda mataji 12 makubwa duniani, madaraja 8 ya uzito tofauti. Nikikujuza tu kuhusiana na Pacquiao, jana tumemwangalia kwa uchache Thurman ambaye yeye aliachana na mambo ya shule akiwa na umri wa miaka 15. Sasa Pacquiao yeye alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 1978 nchini Ufilipino kule, akiwa ni mtoto wa 4 kati ya watoto 6 wa familia yao, lakini wazazi wake kwa bahati mbaya walitarakiana baada ya mama yake ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Bi Donesia akagundua kuwa mzee Pacquiao bwana ana mchepuko wa pembeni. Alianza ndondi akiwa na umri wa miaka 14, miaka 14 na miaka miwili baadaye akawa professional boxer. Nje ya ndondi, Pacquiao ni senator pale nchini Ufilipino na ni mmoja kati ya wanamichezo matajiri sana hapa duniani, mmoja kati ya watu ambao wana mkwanja wa kutosha. Lakini licha ya masumbwi, Pacquiao pia ni mchezaji mzuri kabisa wa mpira wa kikapu. Sawa bwana, mimi ngoja niishie hapa. Mengi zaidi ni cheki pale Yuzo Sports, akaunti yangu ya Facebook pale, utaweza kuhabarika na taarifa mbalimbali. Bwana, mimi naitwa Yusufu Abubakar, ukiniita Yuzo JR.